Ndugu washiriki, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika jukwaa hili muhimu la mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Iringa. Lengo la jukwaa hili ni kushirikiana kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuimarisha utawala bora. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe kuimarisha utawala bora. Ndugu washiriki, Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001 imeweka msingi na utaratibu wa mazingira wezeshi ya utendaji kazi wa mashirika. Aidha, serikali imeainisha vyombo vya usimamizi wa mashirika, kuweka utaratibu wa usajili wa mashirika, kusimamia na kufuatilia utendaji kazi wa mashirika pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zilizopo. Sera hii ndiyo msingi wa kutungwa kwa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24/2002 na marekebisho yake namba 11 2005 na 3 2019 na kanuni zake. Sheria hii imesaidia kuweka mazingira ya uwajibikaji, kuimarisha ushirikiano kwa utendaji na utaratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali baina ya wizara yenye dhamana mashirika yasiyo ya serikali, wizara nyingine za kisekta, sekretarieti za mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa, sekta binafsi na mashirika yenyewe katika kufanya shughuli za maendeleo. Ndugu washiriki, ni kweli isiyopingika kuwa mashirika yasiyo ya serikali yana mchango anuwai katika kuleta maendeleo ndani ya mkoa na taifa kwa jumla. Vile vile, mashirika haya yanachangia jitihada za serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Kutambua mchango huu, ndio maana serikali ikatunga sera pamoja na sheria ili kuhakikisha kuwa mashirika haya yanakuwapo, yanafanya kazi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na mwongozo wa utaratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambao kila shirika lina wajibu kutekeleza. Ndugu washiriki, takwimu za usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali uliofanyika hadi kufika Juni 2024 kwenye mfumo wa usajili wa NGO unaonyesha kuwa mkoa wa Iringa una jumla ya mashirika 321 yaliyosajiliwa, ambapo mashirika hayo yanatekeleza afua mbalimbali zikiwemo masuala ya afya, elimu, kilimo, ufugaji, ukatili wa kijinsia, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na nyinginezo. Aidha, jumla ya mashirika 83 hayana miradi, hivyo ilikuwa ni vigumu kupata taarifa za utekelezaji kwa mtiririko unaostahili. Ndugu washiriki, natambua kuwa yapo mashirika ambayo hayapati ufadhili kutoka kwa wahisani kwa ajili ya kuyawezesha kutekeleza majukumu yao. Hata hivyo, isiwe sababu ya kutozingatia sheria na kanuni zinazosimamia mashirika yasiyo ya serikali. Tumieni rasilimali chache mlizonazo kuendesha shughuli zilizokusudiwa kwa mujibu wa katiba zenu za usajili, ikiwa ni pamoja na kuwa wabunifu wa kutafuta vyanzo vingine vya mapato ya mashirika yenu badala ya kutegemea wafadhili peke yake. Ikumbuke kuwa mfadhili yoyote huwa anapenda kuona mchango wa shirika binafsi kwanza kabla hajachangia chochote. Pia mtumie vizuri fedha zinazotolewa na wadau wa maendeleo kwa kufanya shughuli zilizopangwa na kusudiwa kwa manufaa ya jamii yetu. Ndugu washiriki, serikali inatambua kuwa shirika lisilosajiliwa katika mkoa wetu linatakiwa kutekeleza afua zenye tija. Aidha, hizi zinazopaswa kushirikisha jamii, na kufanya hivyo kutakuwa tumewajengea uwezo wa kujitegemea na kufanya vyema kwa shughuli za kujiletea maendeleo na hivyo kuinua uchumi wa kaya na taifa kwa jumla. Ndugu washiriki, pamoja na changamoto zilizopo kwenye sekta ya NGO, serikali inaendelea moja, kusimamia utekelezaji wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Aidha, mwongozo unaotumika ni mwongozo wa uratibu wa pamoja mashirika yasiyo ya serikali wa Mwaka 2020, ambapo majukumu ya kila mdau kuanzia wizara yenye dhamana, TAMISEMI, wizara za sekta na Kongo, sekretarieti za mikoa, halmashauri ya mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na taasisi za fedha yanafafanuliwa kupitia mwongozo huu. Wito tuupitie vizuri ili tushirikiane kwa pamoja kuwaletea maendeleo wananchi wetu. 2, kuimarisha ushirikiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na mamlaka ya serikali za mitaa. 3, kuhamasisha mashirika kubuni miradi endelevu ili kuyawezesha kujiendesha. 4, kuhakikisha mashirika yasiyo ya kiserikali yanatekeleza majukumu kulingana na malengo na vipaumbele vya nchi yetu. Ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba muendelee kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taifa, kujiepusha kushiriki katika harakati zozote zinazokinzana na mila na desturi za Tanzania, ikiwemo kuchochea mahusiano ya jinsia moja. Serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa shirika lisilo la kiserikali litakaloshindwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo, pasipo kujali mchango unaotolewa na shirika hilo katika kuchangia maendeleo ya mkoa. Ndugu washiriki, kwa heshima kubwa ninawashukuru wadau wote waliochangia kuhakikisha tunafanikisha mkutano huu wa kihistoria kwa maendeleo ya mkoa wetu. Natambua mchango kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya serikali kwa kushirikiana kwa pamoja, kwani haikuwa rahisi kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Ndugu washiriki, mwisho natumia fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira bora na wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya shughuli zake na za kuisaidia serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu. Baada ya maneno hayo, naomba nitamke kuwa Jukwaa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mwaka 2024 limefunguliwa rasmi.